Let me talk to pastors who are here. Amen. Ministry ni ngumu ukianza. Uko mbele ministry ni rahisi. The foundation is what matters. The foundation. Watoto ukiwazaa ni gharama, ukiwazaa ni watoto wadogo. Utaona ni gharama. Uko mbele kila moja na kazi yake. Anayekucheka umezaa watoto kama pusi, relax. Anawaita pusi because wanakula sana, ni wadogo. Lakini kule mbele hizo mapusi watakuja na boxes baadaye. Ukizaa mtoto inaonekana ni gharama saa hiyo. Uko mbele utakula kwa kijiko. Kazi ya shamba ni ngumu wakati wa kulima na kufyeka misituni na kuchoma na kupalilia na kupanda. Uko mbele kuvuna mahindi na kuchoma dakika ngapi? Haina kazi. Kuna wakati nilikaa bila chakula nikihubiri injili nikalala mpaka nje. Ministry ilikuwa ni ngumu sana. Ninabembeleza watu, unaweza kuwa mzee wa kanisa. Nafikiria kanisa lako liko wapi? Liko pale. Wakija kuiona anasema hapana, hii si kanisa. Wakati huo ni ngumu, nikapigana naye nikamwambia Mungu, nipe kanisa, mtu akiingia angalau aone hii ni kanisa. Wakati huo ni ngumu. Umeenda mji fulani, umeanza kuhubiri na kuna mtu anakujua. Na unasema Jesus is Lord. Na ukai kama Jesus, una njaa na kiatu kimeisha. Na wanasikia habari ni kwamba unalala nje. Unaambia mtu habari ya Yesu na asikii. Wakati huo kuinua church ni ngumu, kuinua madhabahu ni ngumu. Ukishajenga kama hii, hawa wanajua kwao watakuja kila siku sasa. Mwingine ako na simiti hapa, simiti 5, sijaitisha simiti, lakini anajua kwao, analeta bila kuambiwa. Wewe mchungaji, vumilia tu, tafuta mafuta. Ukipata mafuta, washirika watakuja wenyewe. Mwanabiashara, usifanye kitu kibaya cha kuandika majina ya wateja. Nilisema last time here, Mama Njeri, Mama Ann, Tabitha, you are wasting time. Mwambie Mungu akupe nyota, hata hutajua namba ya wateja wako.